Mbwike. Ah, mdogo wangu Tumpe, umeamka?
Ndio dada, lakini dada samahani, nimefikaje fikaje hapa?
Hata mwenyewe sijui, nimekusaidia tu, nimekuta huko njiani ulikuwa umezimia. Kwani kimekuta nini mdogo wangu?
Mimi ninachokikumbuka nilikuwa nimeenda kuchota maji. Nilivyorudi mara ghafla nikadondoka chini. Lakini kuna mkaka mmoja akaja, akataka kunisaidia. Lakini mara ghafla akarudi nyuma akaondoka, na mimi hapo nikazirai.
Ah, tukiachana hayo inabidi tu kumshukuru Mungu.
Sawa dada. Asante kwa kunisaidia. Sasa dada, mimi naomba nikuache niende nyumbani. Haya, karibu. Haya, asante.
Nilitegemea ujio wako, lakini sikufahamu anayefika ni nani. Na umewezaje kuingia kwenye maya yangu pasina ruksa yangu?
Ni kazi ndogo sana kufika mpaka hapa.
Niambie shida yako nini hasa iliyokufanya ufike hapa?
Acha kujifanya hujui, wakati ustahili kuwa tabibu wa kutibu mtu yoyote katika himaya hii.
Sijakuelewa unamaanisha nini, wakati mimi ndiye niliyeteuliwa kuwa mtabibu kwenye hii himaya na hakuna mtu yoyote aliyetokea akapinga. Wewe ni nani?
Kibuyu chako sio hazina pekee inayoweza kutibu kitu chochote katika himaya hii.
Unawezaje kusema kibuyu changu hakiwezi kikatibu, na wakati toka enzi ya mababu na mababu kibuyu changu kilikuwa kina uwezo wa kutibu ugonjwa wowote hapa kijijini, na ndo maana mimi niliteuliwa niwe mtabibu kwenye hichi kijiji. Wewe ni nani?
Acha tuendelee kusikiliza wimbo wa vifo na mapambio katika himaya hii.
Malkia wangu, hatupaswi kwenda huko.
Kwa nini?
Kwa sababu naogopa kwamba mfalme wangu atakasirika.
Kwani sipaswi kusawazisha makosa ya mume wangu?
Hapana, ila naogopa asije akakufanyia kama malkia wa kwanza.
Unachofia wewe, anaweza akaniua kama alivyomuua malkia wa kwanza. Aya, sawa, twende.
Mugo.
Mbwike.
Ana, umefika muda gani hapa?
Ni muda sasa nimefika. Nimeona ni bora nije nipumzike huko.
Nikikuangalia naona kabisa upo sawa. Shida ni nini?
Ni kweli. Unajua nini?
Hapana, sijui.
Kwenye himaya yetu mtu akiwa hai hana thamani, na hata akifa anakuwa hana thamani kabisa. Ndugu, jamaa na hata rafiki haruhusiwi kuhudhuria msiba na hata mazishi na hata kuweka msiba.
Tambua kwamba kila lenye mwanzo huwa likosi mwisho, na naamini siku moja hayo yote ambayo mnatendewa kwenye hii himaya yatakuwa na mwisho. Wewe tambua tu kwamba mimi nakupenda na nitakujali na nitakulinda pia. Naomba uondoe shaka kwenye hilo.
Unasema hivyo kwa sababu wewe hauishi kwenye hii himaya. Hivi siku ukisikia mimi nimekufa na hutahudhuria kwenye mazishi yangu, utajisikiaje?
Mugo.
Wike, mbona unakimbia mbio mbio? Kitu gani kinakukimbiza huko?
Hakuna kitu chochote mtukufu wangu. Nilikuwa nakimbia tu kwa ajili ya mazoezi ili niweke sawa mwili wangu.
Unajua sipendi kuuliza mara mbili mara mbili.
Sawa, nitakwambia. Nimemsikia Malkia akisema ya kuwa anahitaji kwenda kumuona yule baba aliyefiwa.
Una uhakika na hicho kitu unachokisema?
Ndiyo, nina uhakika, kwani nimemshuhudia akizungumza mwenyewe kabisa.
Sasa hakikisha hizi taarifa asizijue mtu yoyote na ufunge huo mdomo wako.
Sawa mtukufu wangu, na kuahidi sitozisema mahala popote na itabaki kuwa siri yetu. Na ikikupendeza, naomba niruhusu niende.
Unaweza ukaenda.
Tunafanyaje mtukufu wangu?
Ngoja tukamwone mtabibu huyu, tutamfuata baadaye. Tunaweza kwenda.
Mugo. Baba. Baba. Baba.
Karibu.
Asante. Pole sana babangu. Najua unapitia nyakati ngumu sana. Naamini Mungu atakutia nguvu. Na hata hivyo unabidi ukubaliane na ukweli. Naamini hata mwanao aliko akikuona na huzuni hatopendezwa kabisa. Jitahidi ujikaze upate amani ya moyo. Inuka babangu, nenda ndani. Mungu atakuwa nawe. Mimi naenda.
Mugo,
Mbwike,
karibu mtukufu wangu, karibu sana kwenye himaya ya mtabibu wa kijiji hichi.
asante. Kuna swali nataka nikuulize.
Mtukufu, unaweza ukauliza, na kama lipo ndani ya uwezo wangu nitalijibu.
Unaweza ukaniambia hali hapa kijijini ipoje kwa sasa?
Inasemekana palikuwepo na hazina, lakini kwa sasa wanasema hiyo hazina imeshatoweka na haijulikani ilipo.
Unawezaje kuto kujua hazina iko wapi wakati wewe ni mtabibu wa kijiji hichi? Na nitawezaje kuipata?
Mtukufu wangu, huu utabibu nilionao nimerisishwa tu na wazee wangu, ila kuhusu hilo jambo unaweza ukamtafuta mzee yoyote wa makamu au baba mtu mzima ili akusaidie katika hili jambo.
Na vipi nikikosa hiyo hazina?
Mtukufu, wanasema la mgambo likilia basi ujue kuna jambo. Ikikosekana hiyo hazina, vifo vitabaki pale pale, na tena vitakuwa mara mbili yake. Yaani inamaanisha havitokuja kupungua.